Naam, bado nipo stesheni naongea na wadau mbalimbali kuona wana comment gani kuhusu kinachoendelea kipindi hiki cha usajili. Bwana, mambo vipi?
Ah, mambo yako fresh kabisa. Kama kawa.
Mbona kama kinyonge hivi?
Ah, hamna, nilikuwa nasinzia sinzia hapo.
Haujafurahishwa?
Ama mimi nimefurahi.
Asubuhi rafiki yangu unasinzia?
Mimi nimefurahi.
Umefurahi na nini?
Nimefurahi usajili unaoendelea pande zote mbili.
Kiroho safi.
Kiroho safi. Ila kuna shida hapo, uquality.
Kuna shida nini?
Hawa viongozi hawa, ngoja kwanza, naenda taratibu.
Hasa hapo hujafurahi.
Hawa viongozi wetu hawa, matajiri wetu, hela watoi.
Unasema bilioni 20, wengine bilioni ngapi?
Hela watoi. Hela watoi, wachezaji wazuri wapo wengi. Na ili mimi kila siku nalisemaga, kila siku nasemaga jamani, watoe hela. Tunashindwa na Mamelodi.
Ndio.
Hali Express Plus ya kila siku hawao. Sisi tuna shida gani hapa?
Alafu nenyewe namba 3.
Alafu wachezaji wenyewe tunachukua mafungu mafungu, wakija hapa hamna kitu.
Mafungo mafungo.
Mchezaji hapa goli liko hapa, sawa, anapa mpira hapa, quality ya kuonesha hapa anatoa nje. Tunashindwa kuchukua kombe, anapiga hivi anatoa nje. Lakini quality anajua hapa mimi nifanye nini.
Usajili kweli umeufurahia hivi kwa namna hiyo?
Utakuja kuniambia. Na kama tukifika finali hii, njoo kuchukua laki kwangu.
Unasema fainali, wanakuambia malengo nusu fainali.
Kama tukifika finali klabu bingwa, njoo chukue laki, kaa nayo hii. Simba na Yanga, kama tafika finali klabu bingwa, njoo chukue laki.
Simba na Yanga.
Kama tafika finali, njoo chukue laki. Hatuna quality. Hao wachezaji wote washatumika. Musa, sijui Kante, wote washatumika, uongo. Kila siku nawaambia na leo hata leo amesema ametoka kuambia tuchukue wachezaji wa hela. Wenzetu wanachukua hela. Wewe wenzetu angalia hali hali bwana. Wengine hapa wanataka kuisha ushabiki tu. Mpira umeanza kushabikia juzi. Wenzetu wanamwaga hela bilioni 7, bilioni 8 mpaka bilioni 12. Unasemaje hapo?
Da.
Naongopa? Shehe naongopa?
Kwa unataka kuniambia kwamba huyu beki ambaye ametoka Mamelodi kuja kwa Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja ambao kama inavyoelezwa, hauoni kama Simba anaenda kuiongezea kitu kule nyuma?
Kama mchezo kwanza amecheza misimu mingapi huyo beki? Amecheza misimu mingapi kwao?
Amecheza misimu miwili na amecheza mechi 4.
Hamna kitu mjomba. Quality hivi hivyo mjomba, fuatilia.
Ndio.
Hamna kitu. Wewe fuatilie amefanya nini?
Kocha akaenda kumngoa yeye mwenyewe.
Ah. Ndio maana mimi nakwambiaje, ndio kwa sababu gani mimi nitamchome? Na mimi naongoga kweli. Yaani mimi na yaani maana nawachoma kwa sababu ni ukweli.
Ndio.
Ndio maana wewe usiseme hivyo. Wewe usifananishe Mamelodi na sisi. Unasikia maana yake nini? Lakini mimi watu naona mbali.
Ndio.
Wenzetu mwaga bilioni 12, bilioni 17, uchukua mchezaji weka hapa uone afanye kazi.
Kwa uwekezaji wetu mdogo.
Uwekezaji shida, hela tunatia mfukoni. Ndio haya hapa hela kama hapa haya tumechukua hela nini, hatua makundi, robo finali, nusu finali, au umefanyia nini mpaka finali?
Hela.
Umefanyia nini? Afu wachezaji wenyewe ndio kuchukua wale.
Na watu
Wamechoka, mimi nakwambia kama atafika finali, narudia tena na kaka nichome, kama atafika finali njoo chukue laki.
wanataka kuniambia kwamba kwa kweli
Hakuna mchezaji hapa Simba na Yanga hapa kuchukua lile kombe, hakuna, wapo, hawana quality.
Okay.
Sisi tunachukua tu haya mafungu mafungu wa kudonyoa donyoa, ni kama kuku, unamjua kuku? Ukimrusha nani hivi mchele, anafanyaje? Anadonyoa donyoa hivi. Ndio sisi wachezaji wetu. Wale wachezaji kwa ajili hapa hapa tu, kwa piga Namungo, Mbeya City, sijui Kagera Sugar, Mtibwa Sugar, ndio wachezaji hao. Hakuna hapa mchezaji wa kwenda kuleta lile kombe kuleta hapa lije hapa. Wewe tu pale tumechemka.
Watu wanakuambia wanataka penye makundi robo finali mpaka nusu finali. Finali wanakuambia majaliwa, kadari za Mungu.
Bwana bwana. Nikwambie kitu, Simba na Yanga kuna ukweli wanaujua ila watu wanajificha.
Ukweli upi huo ambao unaona?
Vivuli, watu wanajua ukweli ila wanajificha. Hao hao wanajua. Ndio maana hapa kuna watu hapa wanajua, ndio maana kaa pembeni. Mwingine ukisema kweli kwamba mimi nitapata nini kule.
Vivuli kwamba
Mimi yani ukisema kweli kwamba huyu jamaa anasema kuhusu wachezaji, mimi nikisema kweli. Ndio maana mtu mwingine anasifia tu, Conte unamjua Conte? Kumbe hamna kitu. Hakuna mchezaji pale kukufikisha wewe finali pale, mimi sijaona, kwangu mimi sijaona.
Lakini makundi nini watatoboa?
Mjomba, hivi mwanangu Mamelodi wewe umeona msimu huu alichokifanya? Kule klabu kule kombe la dunia klabu bingwa amechukua shilingi ngapi? Bilioni ngapi amechukua kule?
Hela nyingi.
Hela nyingi. Sasa umeona matusi anaofanya? Sisi tunataka tufike huko, tubadilike tufike huko.
Ndio.
Tia bilioni 17. Moa namuona mchezaji na nani bwana, mtu fulani bwana yuko sehemu fulani. Anataka ngapi? Bilioni 8 toa. Sasa wewe bwana mchezaji bilioni 8 unarudi nyuma.
Kwa bajeti ya bilioni 12.
Unarudi nyuma. Unarudi nyuma.
Bajeti ya bilioni 12 hiyo ndio inaendesha timu msimu mzima.
Bwana mjomba, nikwambie kitu, wana Simba hapa kibao wameshika maiki wameongea. Hao wote umemsikia walichopita hapo? Uquality, lakini kwenye uquality watu wanaukataa. Sijui mimi wana shida gani mashabiki wa Simba na Yanga. Uquality wanaukataa. Kuna nini hapa?
Lakini wanakwambia wenzenu kama wanapiga bao hivi kwa sababu washaona, ndio maana wanaandaa project ya miaka miwili mitatu.
Oya, nikwambie kitu. Afrika kuna nchi 54. Kweli si kweli?
Ndio.
Na Afrika kuna timu nyingi. Unataka kuniambia hamna askoti wenye watoto wadogo 16, 17?
Ndio hiyo project ambayo ya Afrika nzima.
Watoto wa miaka 16, 17 katika nchi 54 hamna au wapo? Sasa kama wapo, kwa nini wewe usiende kuchukua? Wewe ukiambiwa tu bilioni 8 unakimbia, una shida gani? Sasa kwa nini bosi wa Mamelodi akiambiwa ina shida? Wewe bosi wa Mamelodi akiambiwa bwana mchezaji hapa bilioni 9 anatoa. Kwa nini Mo arudi nyuma? Kwa nini sije GSM arudi nyuma? Kwa nini? Hawa angalau tunawachukua hao, hamna kitu mjomba, mimi nakwambia tumwage hela tufike na sisi mbali, tuwafikie na wale. Kila siku wale wale tu wanachukua wao tu, inatia aibu.
Kwa hiyo ikitokea timu moja wapo imefika huko ambapo una matarajio.
Ai, hakuna hawa waliokuja, hamna. Mimi sijaona pale, mimi kwangu mimi sijaona. Wale washatumika, washacheza sana, wengine wazee 35, 38 wapo pale.
Hujaona. Kwa tutaendelea kujifurahisha sisi wenyewe.
Sisi wenyewe tunajifurahisha tukifika hapo ndio tunataka bicha ndio nini sasa? Lakini mimi naambia ukweli, ila watu hapa hawajui, ila mimi nasemaga ukweli. Kila siku mimi naambiaga ukweli. Simba na Yanga sijui Azam tubadilike. Imefikia mahala sasa na sisi tubadilike. Hawa viongozi wasibanie hela. Wewe hela makundi umepata, robo finali umepata, nusu finali, finali, unazifanyia nini? Unazipeleka wapi? Unaenda kumchukua mchezaji wa milioni 300, milioni 600. Wewe Mamelodi umefanya matusi mjomba. Mamelodi Sundowns ile hela uliyopata kule umekuja kufanya matusi. Mchezaji anaenda kuchukua Man City anawekwa pale. Mchezaji anaenda kuchukua Manchester United anachoweka pale. Wewe una shida gani? Kila siku unakimbilia hapo tu hapo jirani hapo, mara Kenya, mara umeenda sijui wapi, Kameruni, mara Senegali, ambao kule hata hapata hata namba. Ndio hicho, na sisi tubadilike. Mimi ndio hayo.
Kocha tumeletwa na kaletwa na kocha, kaletwa na nani?
Ndio maana nikwambia kitu. Ndio maana hapa wana Simba hawa wanaanzia kweli. Wakiambia ukweli wanasema mamluki. Wana Simba wote hapa kuna watu wakisema ukweli wanaambia mamluki. Huo ni ukweli, sisi bei rahisi.
Nyebe rais.
Konte na historia gani? Nikuulize wewe, Konte na historia gani? Kafanya nini?
Sisi tumemwona katika mechi mbili. Au umemwona wapi?
Wewe mjomba bwana wewe. Mimi katika timu ambao wamejitahidi klabu bingwa Afrika kombe la dunia, Mamelodi amenifurahisha sana.
Ndio.
Ndio tunatakiwa sisi tuwe kama vile. Umeona kombe la dunia Mamelodi alivyokuwa anafanya? Umeona? Inatakiwa sisi tufike kama vile. Hapa wengine hapa mpira waangalii.
Ndio.
Bilioni 55 wamevuna. Wewe unasemaje? Ndio maana mimi wananiita mchome kwa sababu ya kusema ukweli. Mimi nasema ukweli, tufikie mbali. Simba na Yanga nao wafike mbali.
Ndio.
Sio kila siku tunafika hapa. Kuna watu wajifanya wanapenda timu ila hawaangalii. Yaani kuna watu timu yangu, sema ukweli. Timu yangu hata mchezaji anakosea pale sema.
Okay. Sio kweli.
Ni hao hao unaochukua ni wale wale. Yaani mimi nakwambia wachezaji ni wale wale wanazunguka tu. Ni wale wale. Ni wale wale. Ndio maana nakwambia watu wengine hapa mpira waangalii. Kombe la dunia ukiangalia, mimi nilikuwa naangalia kombe la dunia. Mamelodi alikuwa anachokifanya, mpaka unapenda anapocheza.
Hajaonyesha unyonge.
Kao hajaonyesha unyonge. Bilioni 35 55 kachukua. Unasemaje hapo? Waulize unasemaje? Muulize hata huyo Konte kafanya nini, kafanya makubwa gani duniani? Kamfunga nani? Unafahamu masiala ni wenzetu bwana wamejitahidi tufikie hali hali.
Okay. Kwa hiyo tunamaliza vipi?
Kiuchumi hali hali wamefika wapi? Hao hali hali wamefika wapi? Angalia bajeti yao wanaofanya hali hali. Angalia pale wanavyochukua wachezaji. Wewe ukiambiwa bilioni 8 tu unakimbia. Wewe una akili bilioni 8 unakimbia. Lakini hali hali bilioni 8 anatoa, anamchukua mchezaji. Na bosi ni mmoja tu.
Na akija hapa anapigwa, na akija kwa timu ndogo yao anapigwa.
Umeona sasa.
Kwa hiyo tunamaliza vipi?
Sasa naye huwa hamna kitu, wao wanapenda timu utotoni. Usiku kubwa kuja kupela ukubwani.
Akija hapa anapigwa.
Tunamaliza vipi?
Alafu jiulize makombe anachukua nani? Makombe anachukua nani? Kama wewe unampiga makombe, wanachukua wale Piramidi.
Piramidi anachukua piramidi.
Si ndio wao ngozi nyeupe?
Ndio.
Wewe toka Simba na Yanga anzisha ushakuchukua ile kombe. Hapo tu hapo kwa hapo tu hapo Zanzibar tumechemka. Eti wewe ule refa ule kakambania Yanga asijui ndio nini sasa hiyo. Oa tubadilike. Tubadilike, ndio maana lao wamekwambia hawa wachezaji wa mafungu mafungu sio wazuri.
Hata mimi kila siku nawaambiaga jamani tutoe hela. Ah, wewe hujui mpira. Wewe unataka kufanyisha Mamelodi unafanyisha na nani na Simba? Mamelodi unafanyisha na Yanga. Ndio nini sasa vile? Ah, zile hela zinazokusanya zinaenda wapi? Mimi ni hayo tu bwana. Mimi ni hayo. Kama unataka kwenda haja hapa.
Shukrani.
Kama unataka haja paseme.
Okay, shukrani sana.
Ah, mimi ni hayo.
Ah, na wewe ongea.